Tutafanya makisio au makadirio ya jumla. Ya jumla, total. Estimate of the total. Nimesahau kile ambacho nilikuwa nafaa kufanya. Tuseme tuko na hii. Tuko na hii, tuko na hii. Hii ni. Tuseme hii yote ni pesa. Tuko na shilingi, tuseme shilingi, shilingi. Au tujitengenezee fedha yetu. Fedha yetu. Fedha yetu mpya. Hii ni ya kujitengenezea, ya kujitakia. Haya. Iwe na alama moja. Haya. Tukiambiwa tafuta makadirio, makisio ya hii nambari. Nambari inayokaribiana nayo. Lakini nikisema hivyo unaweza andika kitu chochote. Hiyo ndio ubaya. Kwa hivyo hapo. Hapo ukiulizwa, ukiongea kuhusu pesa, unaangalia hii nambari ya katikati. Unaangalia nambari ya kwanza na nambari inayofuatilia. Alafu kama hii imefika ama imepita 5. Ni 5 na imepita au imepita 5. Kwa hivyo hii ni 5. Kwa hivyo itapanda iwe shilingi au itakuwa hii. Haya, hapa itakuwa shilingi. Shilingi mbili, kuna shilingi 2 senti 10. Kwa hivyo ukifanya itakuwa shilingi kama 2. Hapa shilingi, utaangalia hii nambari, angalia hii nambari, imefika 5? Hapana, teremsha. Imefika 5? Ndio, panda, pandisha. Pia hapa ni Acha tuendelee. Hapa nimesahau kile ambacho nilikuwa nafaa kufanya, lakini wacha tu niandike nambari nijaribu kusomesha. Tuseme nataka kuongeza hizi nambari na niamue kufanya kitu kimoja. Nimeamua hapa juu nitapandisha au nitateremsha, lakini nitatumia maelfu. Hapa ni ya maelfu. Hapa itakuwa ya, tutafanya ya mamia alafu makumi. Hapa nitafanya ya mamia alafu makumi. Maelfu, taangalia hii nambari. Kwa sababu elfu iko hapa. Hii ndo elfu. Ni 3,000, 5,000. Kwa hivyo unaangalia nambari ambayo inafuatilia. Hii ijifikia 5. Kwa hivyo utaandika hii imepita 5. Kwa hivyo utaandika jibu. Au unaweza ziongeza zote mbili upate ni hii imefika 5, ndio itakuwa kwa maelfu. Umeona? Haya, tusonge mbele. Hii na hii kwanza, zote zimepita 5. Kwa hivyo hii itakuwa na hii itakuwa jibu. Hii ni makumi, hii ndo mamia. Tumepandisha, itakuwa 4 ongeza, itakaa hivi, itakaa hivi. 0 9. Unajua sasa Kwa hesabu huwa tunafanya vitu kama hivi ndo tujue, ndo tukaribishe nambari, ndo iwe rahisi kuongeza au ndo iwe rahisi kuonyesha watu. Tuseme idadi ya watu imechukuliwa kwa mji au kwa taifa nzima, huwa mara mingi huwa inaitwaje, gazeti kwa gazeti hawaandiki nambari kamili. Wanaandika lakini pia watapatiana makadirio, makisio ya hiyo. Haya, 7 ongeza 2 9. Jibu. Haya, na hapa tubadilishe kwa mamia. Hii imefikia? Hapana. Hii imefikia? Hapana. Kwa hivyo itateremka. Ongeza 200. Hii ni mamia. Hii ndio inakaribiana na jumla. Kwa hivyo wakati mwingine utapata kufanya na makumi ndio inakaribiana na jumla. Na hapa tuangalie mamia. Hapa haijafikia, hapa haijafikia. Kwa hivyo ni 400 ongeza 100, 500. Hapa makumi 9 imepita. Kwa hivyo itakuwa na hii haijafikia, haijafikia, kwa hivyo itateremka. Itateremka iwe itakuwa hiyo. Aya, kuna kitu ambacho kinaitwa, tunaambiwa makadirio ya au makisio ya nambari ya kwanza. Hapa tuandike, tuseme tuko na tukiambiwa kuhusu nambari ya kwanza, haijalishi hawajakuambia kama ni mamia ama kadhalika. Unaangalia tu nambari ya kwanza na unaangalia nambari inayofuatilia. Tuseme tungekuwa na hapa unaangalia nambari ya kwanza, unaangalia nambari inayofuatilia. Namba ya kwanza hii ni 70. Ndio, ni 70. Aya, nambari inayofuatilia imefikia 5? Hapana. Kama haijafikia teremsha. Inakuwa hii ni shilingi na hii ni shilingi, tuseme shilingi. Na hapa ni 7 kwa sababu hii imepita 5. Kwa hivyo shilingi 7. Ukiambiwa hii inaitwa front end estimation kwa Kiingereza, unaangalia tu nambari ya kwanza. Nambari ya kwanza. Nambari ya kwanza na inayofuatilia. Hapa zote hazijafikia 5, kwa hivyo zinateremka. Inakuwa ni 9, shilingi 9. Hapa itakuwa nambari ya kwanza ni 3, inayofuatilia 1, kwa hivyo itateremka. Haijafikia 5, hii haijafikia 5, hii imepita 5, kwa hivyo itakuwa 50. Jibu. Aya, bei. Aya, bei ya kuingia jumba la makumbusho la Nairobi, Nairobi Museum. Labda watu wa Kiswahili wa baraza ya Kiswahili au chama cha Kiswahili wafupishe ili iwe labda makumbusho la Nairobi au jukumbusho, jina mpya, kwa sababu hii inamaanisha museum kwa Kiingereza na ni jina, ni neno refu sana. La Nairobi ni 400. Tuseme shilingi 400. Hifadhi ya tembo, hifadhi ya tembo. Tanzania watu huita tembo, Kenya wanaita ndovu. Kwa lugha nyingi za Kibantu bado inajulikana kama ndovu. Ni nadhani kila mtu anaelewa ni ndovu. Tunaambiwa chakula ni shilingi. Bahati alitumia pesa ngapi? Tunauliza Bahati alitumia pesa ngapi? Alitumia 400. Hiyo Na hiyo. Lakini hapa tukiulizwa tutafanya nini? Tutabadilisha hii iwe zote ziwe mamia. Kwa hivyo hii itapanda, tutafanya hivi. Hii itabaki hiyo kwa sababu tunaangalia hii nambari. Tukaribishe ifikie mamia. Haya. Hii itapanda iwe 600. Kwa hivyo tushafika 1000. Na hapa itakuwa ni 100. 4 ongeza 6 ongeza 1 ni labda shilingi. Na tufanye kwa njia ya makumi itakuwa ni 400 bado. Bado itakuwa ni, na hapa itakuwa hiyo. Tukiongeza pamoja itakuwa 4 ongeza 5 1. Tuongeze sasa jumla, jibu kamili itakuwa 0 0 5, itakuwa 7, itakuwa. Kwa hivyo umeona hapa kile ambacho tumefanya. Tunaambiwa hali joto. Hali joto temperature kwa mji wa Asab. Asab. Asab iko kwa bahari inajulikana kama. Asab ni Selsiasi 38, Goma 22. Tunauliza tofauti au gani ndo zaidi na iko zaidi na ngapi? Tofauti kati hizi mbili. Kwa hivyo tutatoa. Tutatoa tupate jibu kamili. Itakuwa ni 1. Kwa hivyo Selsiasi ndo jibu kamili. Haya, jibu ya tutatumia makumi. Tofauti ni Selsiasi kama Selsiasi 20. Uzito wa Vuvi ni kilo. Vuvi ni jina la mtu. Vuvi ako na kilo. Afya ako na kilo. Watakuwa na kama kilo ngapi kwa jumla? Hilo ndio swali. Haya. Ukiongeza hizi mbili itakuwa 2, ongeza peleka 1. Haya. Tuseme tungefanya makisio. Tubadilisha hii ifikie kwa makumi. Itakuwa 50 na itakuwa 40. Itakuwa lakini kilo zao ni kilo kamili ni haya. Hii tukifanyisha hii karibia makumi itakuwa kilo. Kwa hivyo wakati mwingine huwa inatokea ni hivi, wakati mwingine hivi. Wakati mwingine huwa inafanya kazi, wakati mwingine huwa haifanyi kazi. Haya, tumalizia leseni hapo, asanteni.